Mnamo mwaka 1840, kipindi ambacho imani za kigeni zinaletwa katika bara la Afrika, kuna baadhi ya jamii zilikataa kabisa kupokea imani hizo, hivyo walibaki wakiamini miungu yao, na katika miungu walioamini ni dhahabu na vitu vya thamani. Jamii hiyo iliendelea kuwa salama mpaka pale walipovamiwa na watu wenye roho mbaya, walio watu wazima, wanawake kwa wanaume, waliwateka watoto na kuwafungia. Shujaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Akumba alijaribu kupambana na watu hao na akafanikiwa kuwashinda. Hivyo shujaa huyo aliamua kuzichukua dhahabu kama mungu wao kwa ajili ya kuzitunza. Mke wa Akumba akiwa akapigwa risasi tumboni, alitembea akijikongoja akiwa na mtoto wake huku akimtafuta mume wake. Akumba alimuita mke wake kwa sauti kubwa, "Mke wangu, mke wangu." Akumba akakutana na mke wake alikuwa ameshaumia tayari. Kwa kuwa mke wake alikuwa amechoka sana, akaanguka na kufa. Akumba alilia sana, alitamani sana mtoto wake aishi ili aje kuwa mrithi wake. Akumba alipaza sauti huku akimtamkia mtoto wake maneno ya kisomo cha mibarani. Baada ya kutamka maneno hayo, Akumba alishiwa nguvu, hivyo akadondoka chini na kufa hapo hapo. Mzee mmoja kwa jina Ndusiepo alimchukua mtoto huyo na kukimbia naye. Mzee huyo alimwomba Mungu wao aweze kuificha jamii yao isionekane kwa watu wabaya. Mungu wao akajibu maombi yao. Jamii hiyo ikawa gizani. Kwa kuwa walikuwa wamekufa watu wengi sana, jamii hiyo ilibaki kuwa na watu wachache, na jamii hiyo inaitwa ISYETO.
Mungu wa nyumbani, sauti tulivu, pepo mwanana nyumbani. Karibu nyumbani setu, mji wa siri,